Kumekuwa na mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. Nenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Zaka Zakazi utajua namna gani Zaka hufanya mambo yake. Utakuta posti nyingi sana. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo anafanya kuna kumkumbusha, kumpa changamoto msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Kuna vitu vingi sana kati ya Ahmed Ally na Zaka Zakazi vikiwa vinaendelea, basi wanasoka huwa wanafurahi sana. Zaka, juzi umemkumbusha Ahmed Ally kuhusu kanuni ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Alitamani kwamba kama hizi timu ambazo zinachukua ubingwa zianzie katika hatua nane bora, lakini wewe ukaposti mkeka mrefu sana. Ulikuwa unamaanisha nini?
Tulikuwa na mechi za hatua 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Sisi tulicheza na Transcamp tukashinda moja. Yanga walicheza na Mbao wakashinda moja. Hizi zote timu za daraja la kwanza. Na Simba wakacheza na timu ya daraja la pili, Dar City, wakashinda bao 6. Zile sita ambazo zilimkuta Ahmed ametoka kwenye kipindi kigumu sana, ni kama zilimchanganya. Unajua kuna wakati ni kama unamchukua simba mnyama mwenye njaa ambaye pale mbugani kashindwa kuua hata swala, kamshindwa kwa mbio na nini. Sasa amepelekwa kwenye zizi la ng'ombe. Unajua ng'ombe hajazoea kuwindwa, unafahamu eh? Basi anaona kuna ng'ombe wengi, kwa hiyo yani anachanganyikiwa. Sasa ndio kilichomtokea Ahmed Ally. Alikuwa kwenye wakati ambao kama akachanganyikiwa. Akajikuta anasema vitu ambavyo hata vilikuwa havina logic sana, kwa sababu kusema kwamba kwa sababu amefunga Dar City goli 6, kwa hiyo wao wanadhani hadhi yao ni kuanzia nane bora, kwa sababu Dar City ni timu ya daraja la pili. Timu za daraja la pili zimeshanyanyasa sana Simba, na akiwa bingwa mtetezi, sio tu akiwa Simba. Unajua timu zinakwenda zina hamu, kuna wakati timu inakuwa chini kwa juu, lakini ile Simba ambayo ilinyanyasa timu ya daraja la pili ilikuwa ndio bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na ndio iliyokwenda na kuwa nani na kufika hatua ya makundi ya kombe ya Champions League mpaka robo finali. Kwa ni timu bora, sio ya kuungaunga, bora. Ikaja katiwa tena timu ya daraja la kwanza inaitwa Green Warriors. Sisi tulifunga 4 hapo. Amesahau Green Warriors walitoa Simba hapa. Green Warriors walikuwa daraja la pili. Daraja la kwanza walikuwa Mashujaa kutoka Kigoma. Kulikuwa na kauli wanaitoa Simba wakati fulani kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Bwana, wale jamaa walitoka. Tena sio goli tatu. Ndani ya dakika 90 waliingiza goli 3 timu ya daraja la kwanza. Kwa hiyo tusiwakosee sana heshima hawa madaraja ya chini. Mpira uko hivi, mnatengeneza mpango wenu kwenda kuutekeleza uwanjani. Sasa mkiutekeleza vibaya mtafungwa. Mkija na wenzenu wamepanga mpango wao vizuri zaidi ya kwenu mtafungwa. Mbaya zaidi, timu za daraja la kwanza, timu za daraja la pili, hawa wanatufahamu sana sisi huku Premier League kwa sababu mechi zetu zinaoneshwa. Sisi hatuwaoni sana wale, hatuwajui. Kwa wao kila siku wachezaji wanawajua, watu wanazungumza tu tapes si nani, wao wanawaona kila siku. Anajua yule tapes akija atafenti, ataingia kushoto. Kwa mimi akija akifenti ya kwanza nitamhesabia ya pili, ya tatu najua atakwenda kupiga na naingia naye. Kwa hiyo atamfanyia hivyo mara 4, mchezaji anakuwa frustrated. Unatoka. Ndio kichowatokea. Sasa hizi timu za daraja la kwanza na pili sio za kudharau, usichukulie poa hivyo. Kuna siku zinakuingiza chaka. Mimi nikwambie, Real Madrid ina Kaka, ina Cristiano Ronaldo, ina Sergio Ramos, ina Iker Casillas, walifungwa 4-0 na timu inaitwa Alcaron kwenye kombe la Mfalme. Alcaron ni timu ilikuwa ya daraja la 3 kwa Hispania. Imagine Manchester United, Angel Di Maria, Wayne Rooney, Robert Van Persie na nyota wengi wengi walifungwa 4 na katimu kamoja kanatoka Manzese ya London. Unajua London kuna kitongoji kimoja kinaitwa Milton Keynes. Milton Keynes ni kitongoji kama Manzese cha hapa. Kina Waswahili, hata Wabongo, hao Waswahili Wabongo wako hivi. Hapo ndo kama kwao. Hapo unapata blender, unapata nini, yani kawaida yani. Sasa kuna timu inatoka pale inaitwa Milton Keynes Dons, MK Dons. Ndio timu ya Dele Alli. Huyu Dele Alli ambaye juzi katoka Spurs kaenda Everton, ndio alikuwa timu yake hiyo, ndio alokulia hiyo. Na hiyo mechi alikuwemo. Walikula 4-0. 4-0.
Hizi timu za chini hizi ziko kukamata zinakupasua kweli. Kwa hiyo siweza kukosea heshima. Ndio nilikuwa namkumbusha Ahmed Ally kitu hicho.
Zaka, ni lini mtamfunga Simba?
Mpira tu tumeshawafunga sana. Yaani tumeshawafunga sana. Sio lini tutawafunga, tumeshawafunga sana. Na sidhani kama hilo swali lina mantiki sana. Kwa sababu
Kwa miaka miwili hii, yani kwa kipindi kifupi cha nyuma hamkuwafunga Simba.
na sasa ukitoa hiyo huko nyuma tuliwafunga sana sisi. Kwa hiyo ni kama awamu tu zinakuwa. Hata huko nyuma kabla wao kutuotea siku hizi mbili, na sisi tuliwafunga huko, tuliwafunga sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda vinabadilika. Mambo ya mpira ndio yako hivyo.
Mwezi Januari umekuwa kama mwezi wa nuru kwenu. Mwezi Februari ndo umeanza hivi Zaka. Unaenda kuwa mwezi gani kwenu?
Kwa mipango ya mwalimu nadhani utakuwa mwezi bora zaidi, kwamba wachezaji wanazidi kuwajua zaidi, wachezaji wenyewe wanazidi kufurahia game wanaoicheza, muunganiko unazidi kuwa zaidi, na bila shaka tutakuwa na mambo bora zaidi. Na nadhani baada ya kuwa tuliwafunga Yanga bao 9 kule Zanzibar, tunaweza tukawafunga hapa hata 15 kwenye mechi, kwenye kipindi kinachokuja, kwa sababu timu yetu inaimarika sana. Nadhani zile 9 ukivuka bahari zinaweza zikaongezeka zaidi na ikawa dhahama, tukafunga magoli mengi zaidi.
Zaka, pia tumeshuhudia mafanikio katika klabu ya Azam. Ukurasa wenu umetimiza wafuasi milioni 1 na zaidi mwaka huu 2022, lakini Januari imekuwa, ndio maana nazungumzia Januari. Zaka, Januari ina nini kwenu hii?
Januari ni mwezi
Nasema Januari ngumu, Januari ada, lakini kwa Azam FC kama mambo tofauti.
ya kwa Simba Januari ni ngumu sana. Januari kwa Simba ni ngumu. Hamna shabiki wa Simba ambaye Januari anaitaka. Nadhani asingependa kuisikia tena. Lakini sisi kwetu Januari ni njema, ni kwa sababu kwanza hata tulivyoingia katika professional football, taji letu la kwanza kushinda tulishinda mwezi Januari. Taji letu la kwanza lilikuwa kombe la Mapinduzi mwaka 2012, tulishinda Januari. Na Mapinduzi, hata makombe mengi tumeshinda Mapinduzi mara 5. Na Mapinduzi mara zote yafanyika Januari. Kwa hiyo ni mwezi mwema sana kwetu, na nadhani ni mwendelezo wa hiyo. Tumekuwa na tukianza mwaka vizuri sana, na nadhani mwaka huu itakuwa zaidi ya kawaida.
Ukurasa wa Instagram rasmi wa Azam FC umetimiza followers milioni 1. Zaka, una lipi la kuongea na wana Azam? Zaka, una lipi la kuongea na wanasoka, kuwaambia chochote?
Kwanza ni pongezi kwa wafanyakazi wenzangu wa kwenye idara yetu ambao tunaisimamia, kwa sababu ndio tunaijaza kazi mule, na hasa wenzangu ndio wanafanya sana kazi kubwa sana. Mimi niko tu pale, lakini hasa ile kazi kuna watu wanaifanya sana. Kuna kijana wangu mmoja anaitwa Abdulkadir Emmanuel, mpiga picha wa taifa. Kuna Golisen Swai anatengeneza video na kila kitu. Pia kuna Rama Kilindo, wanafanya mavitu yote, maunyama yote, unaona wewe hii ndio timu ambao wanafanya mambo. Lakini pia tuwapongeze wachezaji wetu. Mostly content yetu nyingi mule ni maudhui yetu mengi tunaotumia kwenye account yetu ni mambo ya wachezaji. Yale mambo mafundi wanayofanya uwanjani ndio yale sisi tunaweka mule. Kwa hiyo hata watu wanaokuja wanafuata vitu vile. Kwa hiyo hata wao wana sehemu kubwa sana ya kufanikisha hilo. Mwisho ni wafuasi wenyewe, kwa sababu ni wao ndio wamekuja. Wangeamua kwenda sehemu nyingine yoyote. Wamekuja kwetu, tunawashukuru sana, na tunaamini Watanzania peke yetu tuko kama milioni, tunakaribia nadhani 60 sasa hivi. Tunazaa sana na ni jambo zuri, ni jambo zuri ya. Na katika 60 nadhani wenye access na internet ambao wanaweza kaingia Instagram labda hawapungui milioni 10, hawapungui hapo. Nadhani waliobakia waje tuendelee. Hizi ni sisi ni Watanzania wote ya, na hizi ni timu zetu, na hata wachezaji hata kama wanakukera kwenye klabu yako, lakini bado watakufurahisha kwenye timu ya taifa, kwa sababu ni taifa letu wote. Ni kawaida na tuendelee kushirikiana.
Mmekuwa na safari nyingi, tukiwa tunamalizia hapa, mmekuwa na safari nyingi za mikoani, lakini safari hizi kama zimeonekana kuwa tofauti na Azam FC.
Mmekuwa kila mnapokwenda mashabiki wapo wengi sana wa Azam FC. Tunashuhudia wachezaji wakipita wanashangiliwa kweli kweli. Ni namna ya kujiokotea mashabiki wapya huko mikoani imeongezeka ama kipi kimebadilika Azam FC sasa hivi tofauti na miaka iliyopita?
Timu yetu inakuwa, yani huko ni kukua kwa timu. Timu zinavyoanza, unajua hii nchi kuna timu ambazo zimekuwa muda mrefu zenyewe tu zimetawala mpira. Kwa watu huwa wanaona wengine kama sio serious, yani wanaona kama wengine kama wanakuja na kuondoka hivi, kwa sababu tayari wengi sana wameshakuja na kuondoka huko kabla, na watu wameshuhudia mambo yote. Kwa hiyo unapoanza na project yako ya timu, watu wanakuhesabia kama wewe ni kama wale wengine. Lakini kuna kipindi watajua huyu jamaa yupo sasa. Ni sawa sawa na ulikuwa unajua maisha ya kuwinda, kwenda kuwinda msituni, au maisha yale wavuvi wanaokwenda wanahamia kabisa huko kwenye kuvua kama mto wa mbali hivi na hivi. Huwa wanabeba vitunguu vingi sana, mafuta ya mawese mengi sana, chumvi ya mawe nyingi sana, alafu labda na dagaa wengi sana. Ukimwona mtu hivi tu, huyu arudi leo, huyu arudi leo huyu. Unaona hivyo kuwa kwamba huyu hii safari yake ni ya muda mrefu sana. Kwa hata sisi watu wameshatuamini sasa, umetuona tumebeba vitunguu vingi, tumebeba mafuta ya mawese mengi, wanajua hawa jamaa hawapo muda mrefu, hawa hawaondoki sasa hivi. Kwa hiyo wameanza kutuamini, na ni kweli jina letu limeshakuwa maarufu na lina heshima mitaani. Kwa hiyo hata tukifanya vibaya wanatushambulia sana, kwa sababu wanaamini tunaweza kufanya zaidi ya hivyo. Unajua hiyo nayo ni challenge, ni kwa sababu wanatuona. Hakuna timu nyingine chini ya sisi ambaye anaweza akafanya vibaya alafu watu wakaanza kumzomea na kumcheka sana. Wanaona huyu hawezi, yani yuko hivyo hivyo. Lakini sisi wanaamini tunaweza, na ndio maana wanatusema sana. Na sisi tunapokea hiyo kama challenge, na ndio maana tukifanya vizuri wanatushangilia sana. Watanzania sio wanafiki, na mpira unafanyika hadharani. Kwa hiyo wakikuzomea, wakikucheka ni kwa sababu wameona haujafanya kile ambacho wanakutarajia. Ukifanya watakuelewa, na ndio maana wanatushangilia sana barabarani. Kuna watu mpaka wanatusimamisha, tuko kwenye ndege yetu ya ardhini, wanatusimamisha, hebu simameni kwanza bwana, tuone basi. Tunasimama pale, wanapiga piga picha, kama kuna wachezaji wanatoka wanawapungia mikono, wanafanya nini. Ni jambo la heri, ni jambo zuri, na kweli ni tunafurahia kwa sababu timu yetu inakuwa sana.
Mnakwenda kucheza na Dodoma Jiji mchezo wenu ujao. Hebu tuzungumzie mchezo huo pia, uongee na mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo huo.
Kwa wale waliofuatilia mchezo wetu wa Dodoma msimu uliopita watakumbuka mchezo ulikuwa mgumu sana Azam Complex. Dakika 45 za kwanza bila bila. Ilikuwa tight sana. Kipindi cha pili tukashinda 3-0, na ni kwa sababu sasa quality iliamua. Unajua resilience ina mwisho wake. Ile quality ya mchezaji mmoja mmoja tulikuwa tumewazidi. Ila kwa sababu walitengeneza mpango mzuri sana, mwalimu alitengeneza mpango mzuri sana, tulimatch kipindi cha kwanza. Lakini kuhimili hiyo huwa ni ngumu. Kwa hiyo kipindi cha pili wakashindwa kuhimili hiyo na tukapata goli 3. Natarajia sasa hivi watakuwa tofauti sana, kwa sababu walishatuonyesha tofauti katika mchezo wa pili pale Jamhuri Dodoma. Tulisawazisha goli dakika ya 90, yani ile last kick of the game. Mpira umefungwa, umeingia wavuni na umeisha hapo hapo. Kwa hiyo tulikuwa tupoteze ule mchezo kwa chupu chupu sana. Ni kwa sababu tuliwaona na walibadilika sana. Na tunatarajia safari hii watabadilika tena. Lakini na sisi tumebadilika sana. Tupo katika kipindi kizuri na tunadhani kwamba kama hatuokoti pointi hizi basi hatuwezi kufikia malengo yetu. Lazima tuhakikishe pointi za nyumbani tunaokota. So far tumeshaangusha pointi 2 nyumbani katika michezo ambayo tumecheza. Tumeshaangusha pointi 4 nyumbani. Sio jambo zuri na hatutaki itokee tena. Kwa hiyo tutarekebisha makosa yetu na nadhani kwenye mchezo huu tutapata matokeo.
Nikushukuru sana Zaka, nimefurahi kuja ofisini kwako hapa.
Asante sana. Karibu tena na tena na tena. Karibu makao makuu ya klabu bora Tanzania, klabu ya nyumbani kwake. Yaani klabu ya nyumbani. Samahani kwa kusema hivyo kwa sababu vilabu vingine havina nyumbani. Havina kwao.
Ahlan wa sahlan, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, niko na mwenzangu King Mweta akiwa nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa kabisa na bora ya ulinzi Tanzania. Tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu vikali, Big Bon Shell Kariakoo ndo wanapopatikana. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Police Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tunadhaminiwa na Merere Sportswear, hawa ni wauzaji bora kabisa wa vifaa vyote vya kimichezo, mpira, jezi na kila kitu cha kimichezo. Wanapatikana pale mtaa wa Mafia mkabala na jengo la TTCL Kariakoo. Tunadhaminiwa na Fabulous, hawa ni wauzaji bora kabisa wa perfume. Wako vizuri, wako madhubuti bwana. Ukitaka kunukiwa wafuate Fabulous pale Sinza mkabala na duka la Johnny Joea. Lakini pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. King Mweta nyuma ya kamera, Alwatan Abdulaziz. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.